Mikoi Kisugu, unapata hisia gani baada ya kuona wachezaji na benchi la ufundi la timu taifa wakiwa wanaingia uwanjani?
Moja kuguswa na timu ya taifa, kuguswa na nchi yako, kwa sababu tunasimama kama Watanzania, tunasimama kama nchi. Unapozungumzia timu ya taifa ya Tanzania unakwenda kuizungumzia nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unapokuta na timu yako kama hii, unavyopata nayo opportunity ya kufuatana nayo ya kwenda kuipa support, nafikiri kuna kitu kinakuingia my heart ndani ya moyo wako, kuona namna ambavyo na mimi ni moja sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia nakwenda kuipush timu ili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri.
Tunaona serikali imeamua kuwa mstari wa mbele kama ilivyo ada, wametoa ndege maalum kabisa kubeba wanajeshi wetu kwenda kuitetea nchi kwenye nchi ya DR Congo. Unazungumziaje maamuzi haya ya serikali ikiongozwa na Rais mama yetu Samia Suluhu?
Kwanza ni kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo ametoa ndege, lakini sio kwa mara ya kwanza. Mama amekuwa ana support kila eneo. Nafikiri kwamba katika vilabu, Champion League pamoja na shirikisho, mama anatoa goli la mama zaidi ya milioni 5. Mama amewekeza katika uwekezaji katika viwanja zaidi ya milioni 200 na bilioni 200 na something. Serikali inasimama vizuri katika hususan katika kusupport michezo. Hivi ninavyozungumza nanyi, mmeona serikali imetoa ndege kuona namna ambavyo inakwenda kusupport timu ya taifa. Mimi nafikiri serikali inakwenda kutimiza majukumu yake mazuri. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna namna ambavyo serikali inajitoa juu ya nchi yake na kutoa support juu ya timu zake.
Kimocha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa kapteni wakati mwingine Mbwana Samatta akiwa yupo kina Zimbwe, sasa amerudi kaka mkubwa Mbwana Samatta. Unaiona nafasi ya Mbwana Samatta kwenye nafasi ya kutuvusha kwenda hatua ya AFCON 2025?
Kikubwa dua. Mimi nafikiri uwepo wa Samatta pamoja na wachezaji wengine wakishirikiana kwa pamoja wanaivusha timu ya taifa ya Tanzania. Unajua kwa sababu tumemachua sana. Sisi leo unapozungumzia timu ya taifa ya Tanzania tuna timu bora, timu ambayo tunakwenda sehemu yote kwenda kupambana, tunakuwa hatuna hofu. Nafikiri Watanzania tumekuwa mashuhuda mwaka jana timu ilivyokwenda kushiriki mashindano ya AFCON kula Ivory Coast, namna ambavyo timu ilivyopambana, na hivi sasa tunanogezwa na timu ambayo inasimamiwa na kocha mzawa Juma Mgunda, na zaidi ya mechi 7 na rekodi nzuri, hajapoteza mechi 3, amesuruhu mechi 2, amefanyaje? Amewini. Hii inaonyesha namna ambavyo tulivyojipanga, lakini kikubwa mimi naamini kwamba kila Mtanzania alitamani awepo kule, lakini kwa sababu nafasi ndio hizo hazikuwa, kikubwa tusimame kwenye dua na sala kuombea timu yetu inshallah. Mimi naamini tukisimama vizuri kwenye dua na sala tutapata matokeo mazuri
Kitazama ndoto yetu itakwenda kutimia ukiiona kwa namna timu yetu ilivyo.
inshallah. Ni kubwa, ni kubwa. Unajua sisi 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Jambo zuri na jambo la kupendeza kabisa kuona namna ambavyo mwaka 2025 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Target ya serikali, target ya TFF, target ya Tanzania kuona namna ambavyo timu ya Tanzania inafuzu. Tunaelekea Morocco 2025 ili tukaweke standard nzuri ya 2027 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa waandaaji wazuri ya mashindano. Kwa hiyo swala la kufuzu mimi nafikiri ni jambo la kawaida, lakini kubwa tusimame kwenye dua na sala ili kuwapa vijana motisha, spirit ya kupambana, waendelee kupambana ili kuona namna ambavyo kila jambo linakaa vizuri na kila jambo linakaa sawa sawa.
Unaziona dakika 180 zikifungua mlango wetu wa mafanikio kwenye safari yetu ya Morocco 2025.
Si kiwepesi sana, na ndio maana nasema tusimame kwenye dua na sala. Lazima tukiri unapokwenda kucheza na Kongo sio timu nyepesi. Lakini sisi tumeshamachua, tumecheza na Kongo mara moja katika mashindano ya Afrika yaliyopita, tumekwenda na usuluhu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kucompete nao. Vijana wanajeshi wetu wako vizuri, wako sawa sawa, wameandaliwa, kila kitu ambacho kinastahili kupewa wamepewa. Kimsingi wao tu kwenda kutimiza majukumu yao.
Piga dua kidogo kwa timu yetu ya taifa.
Kikubwa mimi nafikiri kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuseme rabbana ati fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa kubwa, mwenye kuumba vinavyoonekana visivyoonekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awajalie vijana wetu wa Tanzania, kwa maana timu ya Taifa Stars, awape nguvu, awape moyo wa upambanaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Kongo. Tuseme amin.
Amen.
Niwashukuru sana.
Amen.
Mnaondoka kuelekea Kongo kwa ajili ya mchezo mwingine wa kuhakikisha mnapata nafasi ya AFCON. Kwanza unazungumziaje kikosi, maandalizi kwa ujumla?
Mimi nafikiri tuna kikosi kizuri. Maandalizi yameenda vizuri, tumepata kufanya nafikiri selection training kama nne hivi tuko hapa. Wachezaji walikuwa wana adapt, wanaonesha kwamba wanataka kupata matokeo physical, mentality, naona wako vizuri. So mimi nafikiri itakuwa ni mechi moja ngumu, lakini sasa wewe tumejipanga, tunaenda kupambana na Kongo. Sio, bahati nzuri tunajua wanavyocheza, tumekutana katika miezi michache huko nyuma, tunajua weakness zao na strong point zao. Mimi naamini tutaenda kupata matokeo inshallah.
Kuna wachezaji hapa hatujawaona, je, ni wataungana pamoja na timu?
Of course muda umekuwa mchache kulingana na FIFA date, sio? Nafikiri leo jana ndio imeanza. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wachezaji kama wawili watatu, especially Samatta, Himidi na Kachwele. Nafikiri tutakutana nao leo usiku Kongo.
Mwalimu, haiba ya wachezaji wengi kama
Mimi kwanza siangalii wachezaji wa Kongo, mimi naangalia in general, sio. Nafikiri mission yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna qualify AFCON in this time mapema mno, sio. Na naamini tuko katika position nzuri, sio. Kwa hivyo mimi nimeangalia in general kutokana na Kongo, most of the players wanacheza Europe, si ndio? Kwa hivyo na kile kitu ambao falsafa za Kongo ni ziko moja, maana. Kwa hivyo mimi naichukulia in general, how the way wanacheza, naamini ni timu nzuri kama ambavyo nimesema mwanzo, lakini naamini sisi tuna progress na kila siku zikienda tunazidi kupata let's be strong maana yake. So kwa hivyo mimi naamini tunaenda kupambana kama ambavyo mmesema, tuko vizuri kiakili, kimwili, na naamini tutaenda kupata matokeo kwenye mechi.
Tuna pointi 4 kwenye msimamo wao, pointi 6 tunakimbizana nao. Bila shaka hizi ni mechi mbili za kuonyesha maamuzi na akili zetu na kuelekea 2025.
Akili zetu tunahakikisha kwamba ili tuweze kufika pale ambapo tunataka, lazima tukashinde mechi ya Kongo. So technical bench na wachezaji tuna mawazo hayo kwamba lazima tupate pointi kule ili tuweze kuona sisi kwamba ile gap baina ya wao na sisi tuweze kuimanage. Kwa hivyo mimi nafikiri tuombee kama Tanzania, mtuombee sisi wenyewe tunajua umuhimu wa mechi hii na naamini kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Wakati wewe unashughulika kiufundi na benchi lako la ufundi kuhakikisha wachezaji wanapata matokeo mazuri, uchagizaji wa Mheshimiwa Rais kutoa sapoti ya ndege pamoja na baadhi ya watu kwenda, hii kama mwalimu inakupa hamasa gani?
Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa maanake mchango wake hausemeki, maanake naweza nikachukua muda mrefu kuelezea. Kwa hivyo anafanya kazi kubwa especially kwenye sekta za michezo. Amefanya kitu kikubwa, sio kwa usafiri, kwa sababu tunaenda kucheza back to back, hatuna muda mrefu wa kurudi. Kwa hivyo nimpongeze kwa watu ambao amefanya kitu kikubwa, na naamini kwa vile ambavyo wanafanya kwenye sekta ya michezo always tunahimizana na hatutomwangusha.
Mwalimu, kwa Watanzania basi ambao wanasubiri mchezo huo kwa hamu na wanasubiri ushindi, kuna nini la kuambia?
Najua Tanzania wana hamu ya kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tunaenda kupambana kwa ajili ya wao, sio? Kwa hivyo ningependa kuona wanatusapoti kile ambacho tutakipata kule, bado tuna mchezo mwingine, lakini mimi nafikiri kwamba wanatusapoti kwa nguvu zote kabla mwanzo, tangu mwanzo wameendelea kutusapoti na endelee kutusapoti, sio? Tunaenda kuwakilisha wao na akili zetu zote tunahisi wao wanataka matokeo, wao wanataka kile kitu ambacho muda mwingi wamekikosa. Kwa hivyo mimi nafikiri tutaenda kupigana kwa nguvu zetu zote mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahi.
Nitoe heri.
Inshallah.
Nashukuru mwalimu, kila la heri.
Timu ya taifa na kuweza kupata matokeo mazuri.